Naomba niwatambulishe Igembensabo Cooperative Union. Naomba usogee huku mbele. Au ni wadau wapya kwenye zao la tumbaku. Sisi kama union inatakiwa na sisi tuwe na shamba la kwetu, kwa sababu kila kitu tunacho, mbolea tunayo, wataalamu tunao, na tumbaku inahitajika. Inawezekana mnaweza mkashirikiana vizuri, kukawa na mademo plot mazuri, ili wakulima wanaweza kuwa wanafundishia bure. Kwa hiyo huo ndio mpango mpya. Kwa hiyo hawa ndio tunaanza nao hadi kesho tutakuwa na kikao cha bodi pale Bukene, na yale makampuni ambao watakuwa wanataka kufanya nao kazi.
Mheshimiwa Waziri ameelekeza kama alivyosema mwenyekiti kwamba Igembensabo kwanza vyama vyote vya Nzega vilivyopo chini ya Nzega sasa hivi vitaanza kupata huduma kutoka Igembensabo, sio tena WETCO. Japo WETCO ataendelea kuwapa support ili waweze kufanyaje kujitegemea. Lakini kama mnavyotambua vyama, kuna baadhi ya vyama ambavyo viko Nzega vinazalisha tumbaku ya nini ya VFC flu. Kwa msimu huu wanaweza wakaendelea kuzalisha hiyo flu, lakini huduma zote zitatoka Igembensabo. Na kwa vile eneo kubwa la Nzega lina upungufu wa miti, iwe ni ya kupandwa au ni ya asili, uwezo wao na mazingira hayaruhusu sana kuendelea kuzalisha tumbaku ya nini ya flu, kwa sababu inatumia kuni kwa ajili ya nishati na hawajajiandaa, hawajapanda miti bado. Kwa hiyo wamepewa nafasi ya kuhamasisha uanzishaji wa AMCOS ambazo zitazalisha tumbaku ya bale pamoja na sun cured. Nikisema tumbaku ya bale mnaifahamu, ni ile tumbaku ambayo haikaushi kwenye mabani kwa kutumia kuni. Yenyewe unajenga open shades, unapanga reki mle ndani, unachuma majani, unayafunga vile vile kwenye fimbo, unakuja kuyaning'iniza kwenye zile reki. Lakini juu lazima uwezeke ile shade hiyo ya giza, aidha kuwe na bati au nyasi, lakini kusiwe na direct nini sunshine inapiga pale kwenye majani ya tumbaku. Kwa hiyo ndio bale itakaa pale mpaka inakauka. Baada hapo unaifunga kwenye madaraja yake na kupeleka sokoni. Kwa hiyo ni nafuu na haina gharama. Haina gharama kwa sababu gharama za kuni ni kubwa. Lakini wamepewa fursa ya kuzalisha tumbaku inaitwa sun cured. Hii tumbaku ya sun cured ni variety hizi hizi tunazotumia za kwa ajili ya flu. Hizo K RGK 50 na ngapi hiyo pamoja na AK 320 na ngapi 26. Ni mbegu hizo zinatumika. Sasa hii yenyewe ni vile vile unajenga open nini shade, lakini una yenyewe sasa tofauti ni kwamba kwenye kuwezeka lile paa unatumia zile translucent, yani hizi shiti nyeupe zinazopitisha za nylon unaezeka ili mwanga ule unapiga wakati inakauka pale chini, ina mwanga unagusa nini direct, unapenyeza kwenda kwenye majani, lakini sio direct, lakini kwa kuzuiwa na ile karatasi nyeupe. Hii hapa inapimwa kwa nicotine. Hii sun cured inauzwa kwa nicotine levels. Hii nyingine inauzwa kwa kutumia madaraja ya kawaida. Kwa hiyo ni tumbaku ambayo tunapokwenda kwenye dunia sasa hivi ndio tumbaku ambayo inapewa nafasi kubwa sana na ina soko kubwa, lakini vile vile ni friendly kwa ajili ya mazingira na inakuwa acceptable. Kwa hiyo kampuni zile ambazo ziko interested na kufanya biashara na chama cha Igembensabo mnakaribishwa sana, na wengine tutawapa taarifa namna ya kuweza kwenda kujoin kufanya kufunga mikataba na hawa Igembensabo. Wenyewe wamejipanga, makao yao ya ofisi yako pale Bukene, wana maghala pale na wana ofisi zao ziko pale, na waziri amesisitiza kwamba ameyapa majukumu haya bodi ya tumbaku, ameipa jukumu ofisi ya mrajisi kuhakikisha kwamba wanaanza msimu huu, na huo ni mkakati umeingizwa kwenye mkakati wa wilaya katika kujiongezea mapato, lakini katika kuleta maendeleo kwenye jamii, kwa sababu tumbaku inaleta mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini kwamba Nzega nao watanufaika wakijiingiza huku kwenye sun cured pamoja na bali, tunaamini kwamba watafanya vizuri zaidi.